Tewere kwa ufafanuzi huo. Baada ya KJSEA wende wapi? Naam, hii ni fahari kwa shirika la Nation Media Group. Mwanahabari wa NTV kutoka kaunti ya Narok, Toby Meso, alituzwa kuwa mwanahabari bora kwa kuangazia taarifa za utalii mwaka 2025 katika sherehe ya kuvutia iliyofanyika katika jumba la mikutano ya kimataifa KICC. Serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa utalii, Meso alituzwa pamoja na taasisi na watu binafsi. Kadhalika, wahariri na wasomaji Lofty Matambo pamoja na Frida Mwaka wa NTV walitunukiwa kama mabingwa bora wa utalii katika toleo la kaunti ukipenda County Edition ya NTV. Sherehe hiyo ilishuhudiwa na waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano, katibu wa wizara hiyo John Ololtua, miongoni mwa wakuu wengine serikalini.
This first edition marks the beginning of a new and important tradition, one that recognizes excellency, strengthens professionalism, and raises services standards across the industry. We honor those who create memorable experiences, safeguard our destinations, and uphold Kenya's reputation as a world-class tourism destination.
Today, we are doing the Tourism Excellence Awards, and the Tourism Regulatory Authority has done a good job together with the industry players. I want to congratulate all those who will be awarded, and including those who will not be awarded today, because they will be awarded tomorrow.
I want to extend deepest commendation to everyone who has planned this event and to offer my heartfelt congratulations to all nominees and winners for their outstanding contribution to the splendor of Kenya's tourism sector.
Emwaegyo tutebegebe.